Gongo kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ametangaza afueni kwa Wakenya ambao wameathirika na hali mbaya ya uchumi, akisema Kenya sasa imeondoka kwenye hatari ya madeni na lililosalia ni kuimarisha uchumi. Rais akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 60 tangu Kenya kupata uhuru, alisema pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 5.4, huku akisema mfumuko wa bei umepungua. Apollo Kamau anatuarifu mengi zaidi katika ujumbe ambao unatarajiwa kuibua maswali mengi.
Taifa la Kenya.
Licha ya misemo tofauti kutoka kwa serikali yake kuhusu hali ya uchumi nchini, Rais William Ruto alikuwa mwepesi wa kuwapa Wakenya matumaini, akisema kuwa mzigo wa madeni wa serikali ya Kenya sio tishio tena kwa uchumi wa Kenya. Licha ya kutosema ni madeni mangapi Kenya imelipa, hasa deni la Eurobond, Rais alitaja mfumuko wa bei ambao umepungua kutoka asilimia 9.2 hadi asilimia 6.8 kama thibitisho ya mabadiliko ya hali ya uchumi, huku akisema taifa la Kenya limeorodheshwa katika nafasi ya 29 duniani kwa uchumi unaoimarika zaidi kulingana na Benki ya Dunia.
We have had to cut back significantly on expenditure and to defer the implementation of critical development programs to stabilize our economy. The policy measures required to mobilize necessary revenues have been difficult, but they were our only way and means of escape. Proudly, these sacrifices have paid off. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing.
Ujumbe wa rais umejiri wiki ambayo naibu wake Rigathi Gachagua amekiri kuwa serikali inatumia asilimia 70 ya mapato yake kulipa madeni, huku waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u akisema Kenya haina pesa hata ya kuwalipa wafanyikazi wa serikali mishahara.
The price we have paid together and the sacrifices we have made together have rescued our country from an economic catastrophe. After navigating our ways out of the difficult and complicated debt situation, our second action is to accelerate economic progress, which is the cardinal assignment of our generation.
Rais akitaja mwaka 2024 kama mwaka wa kuimarisha uchumi wa taifa kupitia nafasi za kazi ugenini, uwekezaji katika sekta ya elimu, kilimo na sekta ya afya.
Kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya italipia wale hawana uwezo ili wawe na bima ya afya ya NHIF so that kila Mkenya awe na bima ya afya. Wale wamekuwa wakilipa shilingi 500 pia tutawapunguzia ije shilingi 300, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya.
Jamhuri at 60. Tumpe makofi tafadhali.
Mpango wa nyumba za bei nafuu ambao rais anasema umewaajiri Wakenya 121,000, nafasi za kazi za kidijitali na kupanuliwa kwa hazina ya NSSF na mradi wa serikali wa kutoa huduma zake kupitia mfumo wa kidijitali kama mojawapo ya hatua zake kuimarisha uchumi. Suala la gharama ya maisha limekuwa kizungumkuti kwa Wakenya ambao walitarajia afueni kutoka kwa rais. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Apollo Kamau.